Yes, bwana, imekuwa ni siku nzuri sana baada ya kuweza kupata taarifa iliyotoka kwa Bi Khadija Kopa ambaye ni mama yake na Zuchu, lakini pia vile vile ni mama mkwe wake na Diamond. Je, Bi Khadija Kopa unahisi kazungumza nini? Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa leo hii Bi Khadija Kopa aliweza kupata bahati ya kuweza kufanyiwa interview, na moja vitu ambavyo alihojiwa ni kwamba ilikuwaje siku ile ya tarehe 31 ambapo ilikuwa ni kuamkia tarehe 1 ya mwaka 2023 ambapo ilikuwa ni show kubwa kabisa ya Zuchu na Diamond Cheers, na yeye alikuwa ni moja ya maperformer. Alihojiwa kwamba kila kamera ambapo ilikuwa ikimzoom basi alikuwa ni moja ya watu wenye furaha zaidi. Akasema kwamba nilikuwa na furaha kwa sababu mimi pia nilialikwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, lakini hata nisingealikwa basi ningeweza kwenda, lakini nisingefika kwa sababu nilikuwa tayari nimekuwa booked, lakini wao walinikodi na hivyo nikafika pale. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni show ya watoto wangu, kwa nini nisifurahi? Lakini kubwa kuliko na mimi nilikuwa ni moja ya watu ambao walitakiwa kufanya kazi siku hiyo, kwa hivyo ndio maana nilifika pale. Lakini moja kwa moja akaulizwa, kama tuna kumbukumbu vizuri, Zuchu aliweza kuzungumza pale siku zile na kusema kwamba wanaosubiri aweze kuachika kwa Diamond, basi yeye amekaa pale, watamuita mbwa. Mama Zuchu mwenyewe anafunguka na kusema kwamba kiukweli hayo ni mambo ya vijana, yeye pia anasubiri kwa hamu kubwa, na anakwambia kwa furaha na bashasha anamkaribisha Diamond Platnumz, muda ukifika basi aweze kwenda kutambulishwa na vitu vingine kama hivyo, na waweze kufuata process ambazo zinatakiwa kuweza kufuatwa. Lakini pia vile vile liligusiwa jambo la kwamba mbona kwa upande wa Mama Dangote amekuwa ni mmoja ya watu ambao anawazungumzia sana watoto wake kwamba wanakwenda kuvishana pete design fulani, kama Mama Dangote yeye anaelewa kinachoendelea, lakini mwisho wa siku Bi Khadija Kopa anakwambia kama Mama Dangote anaelewa basi hajaweza kumueleza kama mzazi mwenzake, kwa maana yule ni tunatambua hawa ni wazazi, na hivyo kuna vitu ambavyo labda kidogo tu Bi Khadija anajaribu kuficha, kwa sababu hata juzi kati tuliweza kuona wawili hao wakiwa pamoja hata katika baadhi ya sherehe, lakini pia vile vile katika mlo wa pamoja wawili hao wamekuwa wapo pamoja, jambo ambalo watu wengi zaidi walisema kwamba maybe walikuwa wakizungumzia masuala ya watoto wao. Lakini leo hii Bi Khadija Kopa pasipo kificho chochote kile ameweza kumkaribisha Diamond na kumwambia kama ni kweli basi ni vyema akaweza kujitokeza haraka na kuweza kukamilisha mchakato huo. Si kwamba haraka nampa amri, hapana. Anakwambia ni jambo zuri na ni jambo la baraka, lakini pia vile vile ni heri, hivyo binti yake kustirika, yeye atafurahi zaidi. Kiukweli naweza nikasema ni maneno kuntu kabisa kutoka kwa mama, na hivyo tunaweza tukasema tuwatakie Diamond na Zuchu utekelezaji mwema wa baraka kutoka kwa mama, kwa sababu tayari mama kashaweka baraka zake, na hivyo kazi kwenu kuweza kutekeleza yale yote ambayo mama anawaombea, na anasema siku zote yupo tayari kuweza kumpokea pale ambapo atapelekwa nyumbani. Nini maoni yako? Usisite kuacha komenti yako, baki nasi, asante sana.